Tuko hapa TAG Ubungo, mahali ambapo siku ya leo timu ya kusifu na kuabudu inafanya mazoezi kwa ajili ya mkutano mkuu ambao utafanyika pale Dodoma kuanzia tarehe 13 mpaka tarehe 17. Na sisi watu wa media tumetembelea mahali hapa leo, ndo wana finalize. Leo ni ile siku za mwishoni mwishoni kabisa, wanasema last touch, na nimefika mahali hapa, mambo yako vizuri sana, lakini niko na mkurugenzi na mtunza hazina wa maandalizi ya mkutano mkuu wa CAS 2023 unafanyika kule Dodoma. Atuambie mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Amen. Kwa majina yako ni nani?
Mimi naitwa Victoria Cassian.
Ndio. Na wewe ni nani sasa kwenye kamati nzima ya maandalizi ya mkutano mkuu Dodoma?
Mimi ni mkurugenzi wa jimbo hili la Mashariki Kati Kaskazini, lakini kwa nafasi hii na kwa tamu hii Mungu amenipa nafasi ya kuwa mtunza hazina wa kamati ya maandalizi ya shughuli ya taifa. Yeah.
Ukikutana na mtunza hazina nadhani kila kitu kimeisha. Mpaka sasa mtunza hazina, hali ikoje kwenye maandalizi? Vijana wengi sasa hivi wana hamu ya kwenda Dodoma. Hebu waambie mpaka sasa hali ikoje, maandalizi yakoje?
Maandalizi yako moto moto, maandalizi yameiva. Mostly kila kitu ni kama kiko tayari. Tunasubiri watu tu kuja Dodoma kwa sababu walimu wameshaandaliwa, wako tayari. Praise team kama ambavyo umeona mambo ni fire. Vijana wanajisajili, wanaendelea kujisajili huko kwenye mitandao kila wakati wananipigia simu, wako kwenye usajili, wengine tayari wameshatafuta makosta. Kwa hiyo safari imeiva. Imeiva.
Mtunza hazina anasema safari imeiva. Mtunza hazina, leo hapa mazoezi yanaendelea. Wewe umekuwa mahali hapa na ninaamini umekuwa kwenye mazoezi yao kadha wa kadha ambao wamekuwa wakifanya. Una nini cha kuambia wanasizi ambao wanajiandaa kuja Dodoma kwa upande wa kusifu na kuabudu, mambo yatakuwaje?
Yaani wale ambao wanapenda kusifu, wanapenda kuabudu, sijui niwaambieje. Mimi mwenyewe nilikuwa hapa naabudu wakati wanaendelea na mazoezi. Sipo kwenye mazoezi, nimekaa tu kwenye kiti, lakini nasikia kuinua mikono, nasikia kusimama kwa namna ambavyo watu wamejipanga na hawa watu wamejiandaa. Wana moyo wa ibada, wanaimba yani kutoka kwenye moyo. Unajua kuna kuimba na kuimba kwa ibada. Kwa hiyo wanaimba wakimaanisha. Niwahamasishe tu vijana wanaonitazama, mambo ni mazuri. Wale ambao wanapenda sifa, sebena, sijui sebene, lipo la kutosha. Wale wanaopenda kuabudu, tutaabudu, tutagaragara. Yaani mambo ni mazuri. Walimu wamejipanga, waimbaji wamejipanga. Unaona huu ni mkesha wa tatu, wanakesha bila kujali kwamba kesho wanaamkia kazini, wamejitoa kwa ajili ya Bwana. Yeah.
Mtunza hazina anasema kwamba vijana hao wamejitoa sana kwa ajili ya mkutano mkuu wa Dodoma. Mmemsikia mwenyewe, wanakesha, wanafanya mazoezi yote hiyo wakiandaa ibada ile ya Dodoma ikawe nzuri. Na kutia moyo wewe kijana ambaye unajishauri bado kwenda Dodoma, nataka nikwambie kwamba Dodoma mambo yatakuwa yako vizuri sana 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 sana. Mtunza hazina na mkurugenzi, tumeaminiwa Dar es Salaam kuwapeleka watu kwenye kusifu na kuabudu. Unadhani nini kimesababisha tumepata kibali sisi kupewa nafasi hiyo watu wa Dar es Salaam kuongoza sifa?
Sisi tunaiona ni neema. Hatuwezi tukasema tunaweza kuliko majimbo yote, ila tunaona ni neema na upendeleo wa Mungu. Hata tulipopata taarifa tulijiuliza mara mbili mbili itakuwaje. Kwa hiyo bado mimi naona ni neema tu ya Mungu, alafu na mkono wa Bwana tumenyooshewa kidole, tukapendelewa. Kwa hiyo kwa upendeleo huo mimi najisikia vizuri kwamba vijana wangu wanaenda kuperform Tanzania nzima ikiwatazama. Yeah.
Mmefanikishaje kuwaunganisha? Nimeambiwa kuna majimbo mawili.
Yes.
Mmewezaje kuunganisha majimbo haya mawili na mkapata kitu kizuri?
Kwa kweli hawa watu wana moyo. Tulipopata taarifa sisi kwetu tuna praise team ya jimbo. Kwa hiyo tukawasiliana na wenzetu wa kusini, nao walikuwa na praise team yao. Tukapeana namba za viongozi wa praise team, Wakakutana wenyewe, wakaunda grupu, wakaanza kuhamasishana. Kwa kweli tunamshukuru Mungu. Unajua kwenye uimbaji kukutana na mafahari wawili ambao wanaweza kuimba. Nilikuwa nimekaa pale nasema hakika ni Mungu amewasaidia. Ni changamoto kuongoza watu wawili ambao wote ni wa mafahari wanaweza. Kwa hiyo Mungu amewasaidia, wameungana na naona wanafanya vizuri. Sijasikia wakigombana, sijasikia wakilumbana, ninaona wanafurahia. Yeah.
Mwisho kabisa, mkurugenzi na mtunza hazina wa kamati, Praise Team itaondoka lini kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma?
Mpaka sasa kuondoka ni wote tutaondoka siku ya Jumanne, bado hakujawa na mabadiliko. Ikitokea katokea mabadiliko tumeshaomba, ikitokea wanaweza wakaondoka Jumatatu, otherwise wataondoka Jumanne. Yeah.
Mkurugenzi wetu anasema uamsho ajenda yetu nguvu zaidi, na sisi tumelipokea kama lilivyo. Hii ndio maana ya uamsho na hii ndio tafsiri halisi kwamba tuna nguvu zaidi. Ni kuhamasisha wewe kijana unayenitazama kwamba 2023 usikose Dodoma. Dodoma kuna mambo makubwa sana yanakwenda kutokea, mambo makubwa sana. Mkurugenzi, hebu naomba unisaidie kidogo kuhamasisha Dodoma. Kuna mtu bado amesubasubaa, kuna mtu kama elewelewi hivi, hebu mtie moto kwanza.
Yaani nikwambie wewe kijana unayenisikiliza, jamani, Dodoma mambo ni moto. Nilikuwa naongea na mtu nikamwambia, yani hapa kuna watu watarudi na miujiza yao kutoka Dodoma. Kwenye makongamano tumekuwa tukipata shuhuda, watu wanaenda wakiwa single, wanarudi na miujiza ya baraka. Kwa hiyo yani watu njoo waje Dodoma, wapambane, wajisajili. Wale ambao wanakwama kwenye usajili watuulize tuwasaidie. Kujisajili ni rahisi sana. Wakishajisajili wanapata control number, wanalipia vizuri. Baada ya hapo unakuja ukijua unaelekea kulala wapi. Yani mambo ni mazuri, mafundisho mazuri. Kwa habari ya chakula usiseme.
We. Maana kweli hebu kuna mtu hapo nimemsikia kwenye group alikuwa anasema sijui chakula nini nini. Hebu muhakikishie kwanza.
Yani chakula kipo cha kutosha. Tutakula, tutakunywa.
Ndio.
Tena vijana wanapenda wali, ubwabwa upo wa kutosha. Yani stock imejaa.
Imejaa.
Kwa swala la kula watu watakula, kwa swala la kulala watu watalala. Na wale ambao wanataka kulala nje ya chuo bado tunawakaribisha, wanaweza wakawasiliana na sisi tukawatafutia booking za nje, lakini chuoni nafasi zipo za kutosha. Watu wote 5,000 tunaweza tukalala chuoni. Vitanda vitafungwa, maandalizi yani yako vizuri. Kijana, binti unayenitazama, muujiza wako uko Dodoma.
Yes. Dodoma.
Njoo Dodoma kumenoga.
Dodoma kumenoga. Huyo mkurugenzi dada yangu dada Vicky. Mkurugenzi, ubarikiwe sana.
Amen.
Tukutane Dodoma.
Amen.
Amen.
Karibu.